Jamaa anaenda kwa jina la Shakib ambaye alikuwa ni mpenzi wake Zari. Tunaona kuna muda waliweza kutengana na hatujajua ni kitu gani kilichofanya mpaka wakatengana, lakini tunaona jamaa huyu ameamua kurudiana na baby mama wake Zari, na tunaona ameweza kumpatia zawadi ya maua, maua ambayo kiukweli ya gharama sana, au sio? Na kama unavyojua Zari ni mwanamke anayependa sana maua na ameweza kupelekewa maua ya rozi. Sasa tunaona mmoja kaandika kwamba kumekucha toka warudiani, basi bwana anajituma hatari, kampelekea maua. Maanake jamaa sasa hivi anajituma kutokana na wengi wanamuita kwamba ni jamaa ambaye ni Mario, hapendi kujituma, ni mtu ambaye alisubiria tu hivyo kupewa. Sasa hivi ameamua kutafuta pesa yake na kuweza kumtunza Zari. Sasa wadau wakajitokeza, mmoja akasema hizo maua ni marafiki zake ndio wamempa siku ya birthday yake. Mwingine gari liko wapi bwana, maua ya nini? Mwingine sema kwani haya maua kazi yake nini, au mimi ndo mshamba? English na Tanzania vitu tofauti. Mwingine sema mimi sitaki maua wapi, nipe hela zangu tu, sitaki maua ya nini mimi, au sio? Amesema hii penzi halitabiriki kama hali ya hewa. Yani maana yake ni kwamba hili penzi kati ya Zari pamoja na Shakibu halitabiriki kama hali ya hewa. Leo unaweza kuwa na mvua, kesho jua. Mwingine maua akapewa na marafiki zake siku ya birthday na wala hata sio huyo Shakib. Lakini hapa inasemekana kwamba aliyempa maua ni Shakib. Msema Nyambizi ndiye aliyekuwa kijana wa watu kuomba msamaha, maua akajinunulia mwenyewe. Kwa hiyo pengine atakuwa amejiungisha mwenyewe Zari kwa huyu jamaa anaenda kwa jina la Shakib, au sio? Kwa sababu tunajua Shakib yuko pale Uganda na amekuwa akitengeneza sasa hivi pesa kupitia mapambano yake ulingoni, ama kurudi ulingoni kupigana boksi na kuweza kuingiza pesa. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.